Promover TV, a home of testimonies.
Hakika Mungu anazo njia nyingi za kukuokoa kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe kwa vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Karibu katika kuyafahamu haya kutoka kwetu hapa hapa Promover TV. Na leo tutamwangazia kinara wa soka wa zamani ambaye anasema alimuona Mungu uso kwa uso na kuamua kuachana na maisha ya udunia na kumtumikia Mungu. Mimi ni msimuliaji wako Eric Audax. Karibu kuyafahamu haya machache kumhusu Taribo West. Alizaliwa Machi 26 mwaka 1974 huko Port Harcourt nchini Nigeria. Mchungaji huyu kabla ya maisha yake ya soka aliishi maisha magumu na ya kuonewa, yeye pamoja na mama yake, na walionewa na baba yake mzazi, hali iliyopelekea yeye kutoroka na kuibukia katika soka. Katika mahojiano yake ya vyombo mbalimbali vya habari, Taribo West anasema aliamua kumtumikia Mungu kwa kuwa alionana na Mungu ana kwa ana. West ambaye alianzisha huduma yake inayofahamika kama Shita in the Storm Miracle Ministry of All Nations mnamo mwaka 2014, amesimulia namna ambavyo Mungu alimpa ujumbe wake. Hakuwahi kuwaza kama kuna siku atasimama katika mimbari na kulihubiri jina la Kristo, lakini anasema, kwa nini nibadilike kutoka kuwa mwanasoka na kuwa mchungaji? Ni swali watu wengi wanaweza kujiuliza. Nilimuona Mungu akinitokea, hapo ndipo mabadiliko yangu yalipoanzia, kutoka shambani hadi kwenye mimbari. Yeye anasema katika siku moja kulikuwa na sherehe, alitokea mwanamke aliyebeba ujumbe wake, na wakati ambapo alijikwaa mwanamke huyo alitamani kuyafahamu majina yake, na yeye West alimdharau mwanamke huyo na kumpuuzia, na mwanamke huyo akajawa na jazba na kuondoka. Kabla ya kuondoka na kufika mbali, mwanamke huyo alisikia kama kofi likimpiga na kumtaka kwa nguvu amtafute mwanamke huyo, maana amebeba ujumbe wake. Kisha mwanamke huyo alimfuata na kumweleza ujumbe wake, na baadaye kumwambia baada ya mwaka mmoja au miaka miwili atalitumikia kusudi ambalo Bwana amemuitia. Ama hakika Mungu ni pendo, anazo njia nyingi za kumwokoa kila mtu anayemtaka ili asipotee. Kwa simulizi na shuhuda za kweli, tufuatilie. Sisi ni Promover TV. Usikose kufuatilia chaneli yetu pendwa YouTube inayofahamika kama Promover TV, Promover TV. Kwa maoni, ushauri ama kuiwezesha Promover TV, usisite kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Kama uko nje ya nchi utaanza na alama ya kujumlisha 255 784 074 462. Kama uko Tanzania ni 0784 074 462 ama alama ya kujumlisha 255 766 294 335, na kama uko ndani ya nchi utapiga 0766 294 335. Mimi ni Eric Audax. Endelea kutufuatilia hapa hapa Promover TV.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.